Sikike. Kwa bahati mbaya tumekuwa na wasanii kwenye hizi taasisi. Mtu akichokonyoa jambo anataka kila jambo linalojua taasisi lipatiwe majibu tu. Kuna mambo mengine yanabaki katika sura ya taasisi na siri ya taasisi. Sasa hii ikitaka kila jambo linalojibu hilo, mbona wanaojua mikataba ya wachezaji wao hawaweki hadharani?
Sema kwamba kuna baadhi ya wachezaji ndani ya Simba, Yanga, hizi timu kubwa wanaogopwa sana, akiwemo Chama, na ndio maana Simba wakaona hatuwezi kupambana na Chama.
Haina maana kwamba labda Chama akiheshimiwa kwa namna moja ama nyingine na namna alivyokuwa basi yeye ni mkubwa kuliko klabu. Hapana, isipokuwa kinachotakiwa kuangaliwe ni namna ya kuhendo haya matukio, namna ya kuyachukulia hii migogoro, isibebwe migogoro katika sura kubwa. Na inabidi tuwashauri viongozi wa soka ndio wakasome, sio wachambuzi. Wakashauri viongozi wa soka wakasome, kwa sababu hata mambo wanavyoendesha zimetawala hisia kuliko uhalisia. Mchezaji anacheza
Karibu sana ndani ya Value of Sports. Hii ni sehemu pekee ambayo inakupa nafasi ya kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo kuhusiana na mambo kadha wa kadha ambayo yanatokea kila siku kwenye michezo, iwe ni kwenye ndondi, iwe ni kwenye mpira wa miguu, basketball na vitu vingine kama hivyo. Tunakutana hapa kuweza kuzungumza yale ambayo yanaendelea kunako nyanja mbalimbali za kimichezo. Karibu sana, mimi naitwa Lugano Iza, lakini niko na hapa na Zuberi George kuweza kuzungumza kuhusiana na swala zima ambalo linaendelea sasa hivi. Utakuwa unafahamu tuzungumzia kuhusiana na Chama ambaye alikuwa amepelekwa kwenye kamati ya nidhamu ndani ya Simba chini ya Kamanda Kova ambaye ndiyo mwenyekiti wa kamati ya nidhamu ndani ya Simba. Ikatolewa taarifa kwa umma ndani ya Simba, wao wakizungumza, wakitoa taarifa juu ya kumsamehe Clatous Chama. Sasa niko na Zuberi hapa. Zuberi, mambo ni aje?
mambo fresh kabisa, mambo yako fresh, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Yako freshi? Taarifa ambayo tumeipata sasa hivi ni kuhusiana na Clatous Chama ya kusamehewa na uongozi wa klabu ya Simba. Walitoa taarifa kwa umma. Watu wana maswali mengi mpaka dakika hii. Chama alikosea kitu gani? Imekaa kimya muda mrefu, lakini kuna taarifa kwa umma inatoka sasa hivi. Inaleta picha gani kwa kusamehe na kitu ambacho nakiona ndani ya Simba?
Kwanza ifahamike, kumsamehe mtu si dhambi, ni jambo zuri tu, kwa sababu msamaha unaonyesha watu wanapenda maridhiano. Kwa hivyo msamaha uliofanywa na klabu ya Simba kwa mchezaji wao Clatous Chota Chama si dhambi na ni jambo zuri, lakini pia kwa ustaha na uimara wa taasisi na kukua kitaasisi. Lakini hoja inaweza ikawa kwa nini makosa haya yanatokea tokea na hali ikoje? Maana yake shida, unaweza kutazama mfumo wa kudhibiti nidhamu na migogoro ndani ya klabu inaweza ikawa ipelekee sura nzuri, kwa sababu kwa mwenendo wa tangu kadhia imeanza ya ili kosa la kinidhamu ambalo wengi wanatamani wajue ni kosa gani, lakini ukishasema kosa la kinidhamu, nidhamu ina uwanda mpana na makosa huwa yanatajwa kwa ujumuifu. Ndio maana wanasema mtu anatuhumiwa mauaji, lakini mauaji yapo ya kukusudia, yapo bila kukusudia, lakini yapo ambayo yamegawanyika katika sura nyingine. Kwa kosa la kinidhamu na uwanda mpana, labda tuweze kusema kwamba kosa lilikuwaje? Hapana, mimi sitaki kuhoji nidhamu ilikuwaje, na hoji namna ambavyo waliendesha mwenendo wa kupokea makosa na kuwabadilisha umma, haikuwa na picha nzuri. Ukitazama taarifa iliyotoka hivi sasa, maana yake tayari kamati ya maadili imekaa, imejiridhisha, imeona haina sababu ya kwenda mbele. Lakini kwa naamini kwamba kwa ukubwa wa taasisi na mwenendo wa mambo ulivyo, inatakiwa mtu anapotenda kosa haraka hasikilizwe, na akishasikilizwa ndio maamuzi yakitoka linaweza likasema jambo. Lakini mtu katenda kosa akasimamishwa na nini, sawa, inaweza kuwa ni mtindo wa mwenendo wa kufuata maelekezo, lakini katika sura ya taasisi kutangaza kosa leo, kesho umemshughulikia mtu, na ukumbuke baada ya kosa kulikuwa na taarifa mbalimbali, walitoa nafasi ya watu kutoa maoni mbalimbali ambayo ndio yanapelekea kuonyesha labda mchakato mzima wa usimamizi ama kumsamehe mchezaji labda anaogopwa na nini, kwa sababu makosa yale yalivyotoka ilikuwa watu waketi wasikilizane, kama yana ulazima kwenda kuzungumza nje ya taasisi yangesemwa, lakini kama kuna ulazima wa kuzungumza ndani ungefanya. Sio kila kitu inatakiwa kiende kwa umma muda wote. Inaweza ikatokea mchezaji akawa na shida ndani, kaeni chini muangalie mambo yanafanya. Na ndio maana taasisi zingine utasikia mtu bana kasimamishwa, lakini hakuna taarifa rasmi ya kitaasisi. Kwa nini? Ni
Wanamaliza ndani kwa ndani.
kulinda ustawi wa taasisi, lakini namna bora pia migogoro kuto kuipeleka umma ikajua. Taasisi ambayo inatangaza sana migogoro inafanya pia watu waijadili katika sura ya migogoro. Kwa hivyo naweza nikasema kwa uongozi wa Simba wajaribu kuliangalia hilo ama wajifunze kwenye hilo. Si lazima kila mgogoro ukimbilie kuzungumza kwenye umma. Ingeweza kuketi chini, kamati zikafanya kazi yake na matokeo yake wakayamaliza katika sura ambayo hayaleti taharuki. Lakini sio kila hoja lazima isemwe kwa upana kwenye jamii, ndio inatengeneza mgogoro wa sura kama hii.
Watu wanasema kwamba kuna baadhi ya wachezaji ndani ya Simba, Yanga, hizi timu kubwa wanaogopwa sana, akiwemo Chama, na ndio maana Simba wakaona hatuwezi kupambana na Chama. Wakaona sasa wamalize kimya kimya. Maanake kusamehe manake ni kwamba hoja hazikupelekwa mezani.
Kwanza watu wafahamu, Kila club duniani wapo wachezaji wana heshima tofauti na wachezaji wengine. FC Barcelona ukienda Catalonia, Camp Nou anakoishi Lionel Messi, ilizuiwa hata ndege kupita juu ya nyumba ya Messi juu. Ndege unayojua wewe, hakuna kupita nyumbani kwa Messi juu. Star wao number 10 kwa heshima kubwa. Haina maana kwamba ndio hatakiwi kuwa na nidhamu kwenye club, lakini ilifikia baadhi ya maamuzi ya club lazima umshirikishe Lionel Messi kwamba mnasemaje, baba unaonaje hapa? Tunataka tulete mwalimu mpya, awe ni marehemu Tito Vilanova au la.
Lazima Messi awe na furaha kwanza ili mambo yaende vizuri.
Vipi usajili huu unasemaje? Na kuna wakati alikuwa na influence kwa aina ya sajili kwenye club, maana heshima ipo. Haina maana kwamba labda Chama akiheshimiwa kwa namna moja ama nyingine na namna alivyokuwa basi yeye ni mkubwa kuliko club. Hapana, isipokuwa kinachotakiwa kuangaliwe ni namna ya kuhandle haya matukio, namna ya kuchukulia hii migogoro. Isibebwe migogoro katika sura kubwa ya kitaasisi, inafanya taasisi ionekane kama ina mtikisiko, na pengine hili lililotokea, assume labda ili lililotokea lingekuwa limefanyika ndo taarifa tu, bwana tulikuwa na changamoto ya mchezaji tulifanya hivi, nani asingejua, nani angehoji sana kilichojiri. Lakini kubwa ni kwamba kosa limetokea, limetangazwa kama taarifa kwa umma. Baadaye kwa wakati mwingine management zisiendeshwe na upepo wa jamii, na kwa sababu sio jambo linalohojiwa na management, kila jambo lazima mlitolee clarifications. Sasa kuna mtu anaweza akachokonyoa mambo anataka ya kwake yasikike. Kwa bahati mbaya tumekuwa na wasanii kwenye hizi taasisi. Mtu akichokonyoa jambo anataka kila jambo linalojua taasisi lipatiwe majibu tu. Kuna mambo mengine yanabaki katika sura ya taasisi na siri ya taasisi. Sasa hii ikitaka kila jambo linalojiwa hilo, mbona wanaojua mikataba ya wachezaji wao hawaweki hadharani kwamba mkataba mchezaji huu ni wa thamani ya shilingi ngapi? Lakini wanavificha.
Kuna vitu wanavificha.
Sasa kubwa, kwa nini taarifa zingine ambazo zinaharibu taswira ya taasisi hawawezi kuzificha? Kwa hivyo kuna namna ambavyo wanatakiwa kufanya.
Wakati tunazungumzia swala Chama, nakumbuka Yanga walipowapasua Simba goli 5-1. Kulikuwa na tuhuma ya wachezaji kama watano hivi, Inonga, Ntibazonkiza, Miquissone, Chama na wengine. Ilizungumzwa pia kina Hussein Shabalala walikuwemo mle ndani. Mpaka leo hakuna chochote kilichozungumzwa. Hilo pia unaweza ukasemaje? Inakuja swala Chama lakini lile limekaa kimya tu.
Lile ndo alidiriki ukubwa, kwa sababu naamini pengine mgogoro ulikuwa wazi, kwa sababu kila mtu aliongea kwa hisia zake, lakini ukubwa ni pamoja na kuyafanya mambo ya ndani yasizungumze nje. Huo ndio ukubwa, wanasema invasion of privacy. Kuna public to private na private to public. Kuna mambo yenu ya kitaasisi ndani mnayajadili ndani. Sasa sio jambo la ndani linapelekwa nje, la nje linaletwa ndani, ndio maana inatengeneza mgogoro. Angalia ile swala, yalikuwa ni malalamiko tena sio ya bahati mbaya, yalisemwa mpaka na viongozi wakitoa povu ama hisia zao, lakini likaenda likawa limekwisha. Kwani hili lilishindikana vipi? Baada ya kutokea hiyo hali wange maintain wao wenyewe ndani na kuto kutengeneza taharuki. Hii ni kwa sababu ya kukosa watu sahihi, ama sio kukosa watu sahihi, kuto kudiriki tu kutumia weledi kwenye mambo mbalimbali, kwa sababu naamini kwa idara yao ya habari wao wanaangalia kupima taarifa. Hii taarifa ikipelekwa kwa umma inakwenda kuleta nini? Taharuki na maswali mengi. Lakini baadaye hata atakapoimaliza tunatengenezaje kwamba taasisi ina migogoro sana, na kila taasisi inajitahidi kuficha migogoro isionekane nje, kwa sababu kulinda taswira ya taasisi ni pamoja na kuficha migogoro ya ndani ya taasisi kwenda nje, sababu taasisi ikionekana migogoro, basi kuonekana hakuna utulivu kwenye management na mambo kama haya, na pengine watu wanatoa matokeo baada ya taratibu zao za ndani kufanywa. Pengine wasema bwana, tunaachana, mchezaji huyu anakosa 1 2 3, na hiyo ndio inakwenda kufanya nafasi. Kwa mfano mdogo, ilitokea mgogoro wa Jadon Sancho hapa na mwalimu Erik ten Hag. Erik ten Hag haraka tu akaenda kwenye vyombo vya habari kahojiwa, akamshambulia Jadon Sancho. Jadon Sancho ana haki naye, akakaa akamsema mwalimu. Tayari ikaonekana vyumba vya kubadilishia nguo vya Manchester United vina mgogoro.
Akajibu.
Na hiyo ndio kitu ilipelekea mpaka Jadon Sancho anaachwa anarudi zake Ujerumani. Kwa maana kuna vitu vya kuangalia. Sasa kwa klabu au taasisi lazima watu wajue kulinda misingi ya taasisi, ni pamoja na kwamba taasisi ina watu, lazima watakuwa na migogoro. Lakini migogoro ya watu ndani sio ifanywe ni sehemu ya mambo ya kitaasisi, yanaharibu taasisi na taswira kama hiyo.
Inasemekana kwa sababu Chama liwaka, kwa maana ule mchezo wa AFCON dhidi ya Taifa Stars kutoa ile assist ndio ikasababisha sasa Chama ndani ya Simba aseme ujamaa kwa kitu ambacho tumekifanya inawezekana tukampoteza kwa sababu ameng'ara AFCON, tumrudishe. Na kumrudisha ulikuwa ni mkakati kwa ajili ya kumsamehe ili mambo asiwe mengi. Ili unaona lina afya kwenye soka letu.
Ni kumkosea heshima Chama. Chama sio amewaka mchezo wa AFCON. Ana mchango mingapi kwenye klabu ya Simba na watu wanaona takwimu, ubora wake. Hata hivi karibuni takwimu zake zinaonekana ziko wazi. Huwezi kumsingizia mchezaji kawaka mchezo mmoja.
Na inasemekana kwamba alikuwa amemchoka kwa sababu inaonekana kiwango chake kimeshuka.
Kimeshukaje sasa? Kwa sababu unaposema kiwango kimeshuka cha mchezaji humtumii. Kama kiwango kimeshuka cha mchezaji bado yuko na first 11 yako unamhitaji kila leo, kimeshukaje kiwango? Watu wazungumze mpira katika sura ya mpira, na tuseme mara kadhaa kuna haja ya viongozi wa mpira kusimamia mpira katika misingi. Na hili ndio maana wanafika watu mpaka wanatushauri sisi wachambuzi tukasome. Na inabidi tuwashauri viongozi wa soka ndio wakasome. Sio wachambuzi, wakashauri viongozi wa soka wakasome. Kwa sababu hata mambo wanavyoendesha zimetawala hisia kuliko uhalisia. Mchezaji anacheza kwenye kikosi chako, tunasema wanatoa mpira wanasema identical lineup.
Yuko kwenye identical lineup, yani ni kikosi chako anzilishi chenye wachezaji 22 umechagua 11. Kila mechi yupo. Alafu unasema kiwango chako kimeshuka. Basi umeshuka wewe na timu yako. Sababu unamchezesha kila siku unasema kiwango chako kimeshuka vipi?
Mimi najiuliza watu ambao walituhumiwa ni watu wawili, Chama pamoja na Kapama. Kapama kaondoka zake kwenda Mtibwa Sugar. Je, alisafishwa kabla hajaondoka kwenda Mtibwa Sugar? Kwa sababu taarifa inamzungumzia mtu mmoja, haizungumzi kuhusiana na ile taarifa ya mwanzo kwamba tumewafungia watu, tumewasimamisha watu wawili, si ndio? Kapama pamoja na Clatous Chama. Hii taarifa iliyokuja ni ya Chama tu peke yake, maanake Kapama atabakia kuwa na tuhuma hata kama akaenda Mtibwa. Hii unaona iko vipi?
Sababu unawezaje kumzungumzia Kapama hauko naye kwenye kikosi? Kwa hiyo wako sawa sawa tu. Kapama alikuwepo na hayupo. Lakini pia Kapama kwenye taarifa ya mwanzo yeye aliomba radhi, nafikiri unakumbuka. Sasa mtu akishaomba radhi maana yake akakiri kosa lake. Sasa Kapama hayupo Simba tena, sio mfanyakazi wa Simba. Kwa hiyo ni sahihi kuzungumzia Chama waliokuwa naye. Sasa Kapama utasemaje kwamba huko aliko kaomba radhi vipi? Naye anafanya kazi na mtu mwingine. Kwa hivyo ni sahihi kwa kumzungumzia Chama kwa sasa na si Kapama tena.
Kwa hiyo sasa Simba sasa kwa hali hii ya kusamehe samehe, unafikiri na afya kwa wachezaji wengine anaweza kafanya kosa akasema mbona Chama ilikuwa 1 2 3, kwa nini kwangu? Huoni kama ametengeza uozo ndani ya klabu ya Simba?
Kwani msingi wa kusamehe nini? Msingi wa kusamehe ni kukubali kwamba yaliyotokea uzito wake tunaachana nao tuanze upya. Sasa kusamehe sio jambo baya, jambo zuri tu. Kwa sababu hata ukisema unamsamehe sasa achezi, yule ni mwajiriwa, mnamlipa fedha, mnamkataba naye miaka mitatu si mingapi, utamlipa bure. Lazima muangalie faida, wanasema win-win situation. Tunapataje sisi na wao? Kwa hivyo ukiangalia hiyo lazima utaangalia ulimwacha kama mwajiriwa akufanyie kazi. Sasa ukimwambia ondoka, sasa uvunje mkataba naye, hiyo hasara unaipeleka wapi? Lakini jambo alilofanya halijadiliki, ndio maana makosa ya kinidhamu yanajadilika, na pengine kwenye meza ya mazungumzo kila mmoja akajua shida yake iko wapi. Kwa hiyo kusamehe samehe, hawa sio mahakama kwamba kazi yao lazima watumie rule of third, sheria ifanye kazi yake, mtu ahukumiwe tu na si vinginevyo. Kwa wao wanafanya kazi kama taasisi. Taasisi ndio maana ina maeneo ya kimaadili. Tunaangalia makosa ya kimaadili ambayo mara zote ni onyo ama kufanywa jambo lolote kadhalika. Kwa hiyo hili ndivyo lilivyo.
Kama ungepata nafasi ya kuzungumza na Clatous Chama kwa namna moja, kwa maana kama ni kumpa ushauri wowote juu ya haya mambo ambayo yameendelea, neno moja tu kwa Clatous Chama ambalo kutokana na hali hii, kiwango chake na vitu vingine kama hivi vilivyotokea, ungemwambia nini?
Aendelee kujenga nidhamu, lakini pia aendelee kufanya kazi yake kwa ufanisi, kwa sababu yeye kaajiriwa kama mchezaji, sio mtu wa kuleta mikasa nje ya uwanja. Aendelee kufanya kazi yake kwa ufanisi. Watu wanatarajia kumuona akicheza, sio kusikia mikasa. Kwa hivyo hiyo ndio nafasi kubwa ya kuweza kumsemea Clatous Chota Chama. Atimize wajibu wake tu, hakuna kingine.
Na viongozi wa Simba ungewaambia nini sasa kutokana na hii kusamehe na kile kitu ambacho kinafanyika sasa hivi ndani ya Simba?
Wajenge taasisi yao. Migogoro ya ndani wasifanye itoke nje, itafanya itengeneze mijadala mingi kujaribu kupima uwezo wa viongozi, sababu hapa linatuonyesha hata hili kwamba unapima uwezo wa viongozi namna walivyokuwa wepesi wa kupata paniki wanapopokea malalamiko na kuyafanya kila jela malalamiko basi ikatangazwa kwenye umma. Sio kila kitu kikija kwenye taasisi kinapelekwa kwenye umma. Umma ni jamii. Sasa mambo mengine yako kwenye ofisi. Shida ya ndani ya mgogoro wa ofisi haiwezi kupeleka jamii. Leo wewe hapo Value for Sports umegombana na mtu ukapoteza beti ya kamera, basi uje kanipotezea beti ya kamera. Maana yake utaonekana taasisi yako wenyewe ina changamoto katika usimamizi, wanasema chain of command, namna gani mnaendesha mambo yenu pale ndani. Kwa hivyo yanaweza kufanya watu wakutazameni tofauti.
Kwa lugha nyepesi kwamba Simba anajivua nguo wenyewe.
Bila shaka wanahaja namna ya kujitunza na kuangalia nidhamu ya kujenga image ya taasisi. Image ya taasisi haijengwi na taarifa mbaya za taasisi muda wote. Kazi kubwa ya taasisi ni kutenga mambo bora ya kusema yanachujwa, na ndio maana wana kitengo chao cha habari na mawasiliano. Kitengo cha habari na mawasiliano. Mawasiliano ni pamoja na kutoa taarifa positive zinazokuhusu wewe, si vinginevyo. Iko hivyo.
George, nikushukuru sana.
Na nikushukuru sana na watazamaji wa Value for Sports.
Asante. Bwana, niko na Zuberi George ambaye nilikuwa nazungumza naye kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea hasa kuhusiana na Clatous Chama kwa maana ya kusamehewa juu ya yale ambayo yalikuwa na msibu na timu yake ya Simba, lakini sasa hivi wako vizuri na amejiunga na klabu pale katika viunga vya Wekundu wa Msimbazi Simba, na amesafiri kuelekea Kigoma, mchezo ambao utachezwa kwa hapo kesho. Kikubwa zaidi ni kile ambacho Zuberi amekisema kwa upande wa Chama, lakini upande wa uongozi wa Simba kuitunza na kuheshimu sana taasisi, lakini pia kwa upande wa Chama kuhakikisha kwamba atambue kwamba yeye ni mchezaji, nini cha kufanya na kitu gani sio cha kufanya. Mimi naitwa Lugano Iza, asante sana kwa wewe ambaye unaifuatilia Value of Sports wakati wote. Mimi wakati wote nikuletea taarifa ambazo zinakufanya uenjoy na ufurahi na kukupa taarifa nzuri sana za kimichezo. Subscribe basi channel hii ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Ciao.